Kutupa taka au jaa la Malindi zimepokea chakula cha msaada kuwasaidia wakati huu wa kupambana na virusi vya korona. Familia hizo kawaida zinategemea mabaki ya chakula kutoka kwa mahoteli, ila tangu hoteli zifungwe kwa hofu ya virusi vya korona zimesalia kuhangaika. Msaada huu ulitolewa na makundi mbalimbali chini ya mwavuli wa Malindi Progressive Welfare Association.
Kama Chamber of Commerce tulipata mwamko wa serikali wa national na county government kusema tupeane chakula, na tuliweza kusaidia chakula 2 months back tukishirikiana na county government ya Kilifi, na kwa saa hii tuna plan ya kupeana chakula kwa almost 700 household. Leo tuko hapa area ya dumping site, tuna plani kupeana household 100 watu ambao wanaishi hapa. At least leo, kwa leo tunapeana 5 kilogram of maize flour plus beans. Hiyo at least iwasaidie kwa muda fulani. Watu wanaishi hapa, tulikuja kusikia kilio chao kwa wao wana depend sana chakula cha kutupa kwenye madumping site, especially with the hotels. Hotels ile chakula inabakia wanatupa hapa, but because of the hotels have been closed for almost 4 months, wamekuwa na shida ya chakula. So tulipopata complaint kama hiyo through county administrator, tukaweza kuwa visit hapa na tukaweza ku identify kuna watu more than 80 household pamoja na watoto wao, na leo tumeweza kuwachangia chakula kama hiki.
Is with a lot of sadness and frustration that I have to underline a serious problem that we are facing every day and every night. That is the carcinogenic smoke that is affecting the area. We as residents breathe daily, most of the time 24 hours, dark and strong, smelly smoke. And for what we analyze, we know that this pollution is highly, highly carcinogenic. So we would like NEMA and all the authority that are here to consider a reallocation of this dump site, because we saw 100 families are living in this area. So this family can benefit from something else with another development project that we can together create for these families. We don't want the family to suffer, but we, even them living here, they are submitted to a very hard situation because they grew up maize on the hill of Takataka. They breathe this smoke from the beginning of their life. So
Is actually the dump site here in Malindi, where for years there has been sporadic dumping. In this current financial year, we have a plan to set up a solid waste recycling plant. What this is going to do is help us in the segregation of waste so that organic waste, plastic and glass and other items are separated. Part of the recycling facility is going to be plastic recycling. So what we're hoping to do is to create value in plastic so that people don't just throw it. It is brought to a specific collection point, and after processing, there is value created in that waste, so because it is reused for other purposes.